CCM hawaaminiki, hawaaminiki hata kidogo. Sasa chama ambacho kimeiba uchaguzi mwaka juzi, kimeiba uchaguzi kwa kishindo kabisa, kimenyang'anya watu kura. Zitto angekuwa mbunge leo ndani ya bunge, mimi ningekuwa mbunge leo ndani ya bunge. Kimenyang'anya madiwani karibu nchi nzima, leo wako 97%. Na Zitto anafahamu kwamba approval rate ya Chama cha Mapinduzi baada ya uchaguzi mkuu ilikuwa iko chini sana, na bado mpaka sasa approval rate ya Chama cha Mapinduzi iko chini sana. Moja, si kwa sababu tu serikali inawajibika vibaya, lakini vile vile ni kwa sababu vile vile ya rika ya ile demographic position pia ambayo inasababisha kwa kiwango kikubwa sana kwamba Chama cha Mapinduzi heshima na sifa yake imepotea kwa muda mrefu sana. Sasa unapokwenda kutengeneza, unapokaa kwenye kikao mnasema tutengeneze tume huru ya uchaguzi, swala la kwanza la kujiuliza, ile tume ya kwanza iliyokuwa ambayo haikuwa huru, ambayo tunasema haikuwa huru, lakini haikuwahi kuruhusu wizi, haikuwahi kuruhusu ujambazi. Uchaguzi uliopita haukuibiwa na wakurugenzi. Ule uchaguzi waliiba mchakato, waliiba process. Uchaguzi wa serikali ya mitaa waliiba process ya election. Yaani kwa mfano unaitwa Mike, mtendaji wa kata anaondoa E anaweka P, inakuwa Mike P, anakuambia jina lako hili kwenye fomu na kwenye kitambulisho sio jina sawa sawa. Kwa sababu kama waliiba process na nchi nzima, vitongoji, mitaa na vijiji, wakashinda Chama cha Mapinduzi. Ikaja uchaguzi wa mwaka 2020, baada ya analysis wakasema tukiingia kwenye uchaguzi tunashindwa, kwamba hiki chama chetu legitimacy na grip yake kwa community kimeshuka sana, tunafanya nini? Uchaguzi wa 2020 ndio umekuwa uchaguzi mbaya kuliko uchaguzi wote ambao umeshawahi kutokea Tanzania, kwa sababu vile vile waliiba uchaguzi. Na tutarusha hizo video hivi karibuni, na mimi na labda ninamwambia Zitto nitashare na wewe matokeo ya uchaguzi wangu yote ukitaka. Tashare uone kuna kata moja, kata mbili ama tatu, matokeo ya kila kituo zaidi ya vituo 100 yalipishana kwa kura 20, 20, 20, 20, 20. Lakini Mbeya vile vile tumefanya analysis kama kanda pamoja na Mbarali na wapi, tulitaka kuzirusha hizo, Liberatus ana baadhi ya video uone jinsi ambavyo matokeo yalifanana. Kwa mfano Singida, mkoa wa Singida kuna mahali ilifanana matokeo na mkoa karibu wa Mbeya wote. Maanake vile vile walifanya michezo hata kwenye kata za kupigia kura. Sasa unapokuwa na Chama cha Mapinduzi, wao wenyewe wanashabikia tume huru, tume huru ambayo itawaondoa madarakani, alafu unataka kunishawishi kwamba CCM wao wenyewe pia wanasema tuanze na tume huru na sio katiba mpya, katiba ambayo itawanyima mamlaka ya kihuni ya kuharibu uchaguzi, na kama wakiharibu uchaguzi watakuwa responsible. Katiba ambayo itaipa mamlaka na uhuru wa kumwajibisha mtu ambaye atafanya mchezo na uchaguzi, kwa sababu kufanya mchezo na uchaguzi ni kuiweka nchi kwenye mashaka ya civil war, kwa sababu watu wanapokata tamaa na masuala ya kiuchaguzi, watu watatafuta alternative za kutafuta leadership ama uongozi. Unapoona serikali yenyewe inapigia upatu swala la tume huru ya uchaguzi badala ya reforms ya katiba mpya kuelekea hata mambo machache ya tume huru ya uchaguzi, na kwamba eti kuna sheria itakwenda kutungwa bungeni ambapo sheria hiyo itaipa mamlaka vyama vya siasa kuishinda CCM, alafu yamkini vyama hivyo vije vitawale kwa katiba hii. Na katiba hii CCM wameishi nao kwa miaka 5 ya Magufuli, wameona jinsi ambavyo rais ameembarasi rafiki zao, wameona jinsi katiba hii ilivyoharibu nchi katika uchumi, katika social life, katika mambo yote ya msingi. Alafu ukaniambia CCM na wao hawana shida na tume huru, wanasema tutaanza na tume huru, tume ambayo inaweza ikawaondoa madarakani kwa sababu wanajua legitimacy ama approval rate yao ni ndogo. Alafu ukaona kuna watu wengine wa vyama vya upinzani wanaona hilo jambo sio la kutilia mashaka. Hapo kuna wasiwasi mkubwa, kwa sababu kiongozi wa CCM aliyoko madarakani ambaye anafahamu approval rate yao sasa hivi katika jamii ikoje, akisikia wimbo wa tume huru atasema tume huru ni tume huru na katiba mpya, atasema katiba mpya ni lazima ianze sasa ili kuondoa mamlaka na madaraka mabaya, kwa sababu kila tunachoambiwa sasa kuhusu Chama cha Mapinduzi, kuhusu serikali, mambo yaliyotokea mabaya mengi kuhusu vyombo vya habari, utekaji, unini, hayo mambo leo hayako questioned. Sasa kwa bahati mbaya Tunafikiri kwamba msingi wa nchi ni sisi kuwa wabunge. Msingi wa Tanzania sio Lema ama Zitto ama Mbowe kuwa kiongozi 2025. Msingi wa viongozi wa kisiasa ni kutengeneza muafaka wa nchi wa kitaifa ambao hata kama wewe hautakuwa hai kesho, mtoto wa mtoto wa mtoto wako atakuwa na legitimacy ya kuishi katika taifa lake kwa amani, uhuru na haki, na sio tu kushinda uchaguzi. Hata akienda mahakamani atapata haki, akiwa barabarani atapata haki, akiwa popote pale atapata uhuru, akifanya biashara atafanya biashara zake kwa mujibu wa sheria na katiba. Sasa leo yamkini leo kuna sheria za uchaguzi. Sheria ya uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa inasema wewe bwana Godbless ama Zitto ukitaka kufanya siasa, mkutano wa hadhara Arusha mjini, utatoa taarifa jeshi la polisi, uwaambie tarehe fulani siku fulani nitakuwa na mkutano wa hadhara, sio kuomba kibali. Alafu ile taarifa utaitoa ndani ya masaa 48 ili polisi wajiandae kukupa ulinzi. Sasa leo hata ile mbaya, msingi wa kwanza wa maridhiano ingekuwa kwanza hii mbaya hii ambayo mmeivunja nyie, hii mbaya hii ambayo mmeikandamiza nyie, acheni basi kwanza ifunction, acheni basi kwanza mikutano ya hadhara ifunction, acheni basi kwanza uhuru wa wanasiasa uwe uhuru kama mlivyo na uhuru nyie. Alafu sasa tuende tuangalie kuna kasoro wapi, tuende tukazijadili. Sasa kimsingi ni kwamba tunakwenda kwenye majadiliano tukiwa wiki, na tunafikiri chama tawala, mmeongelea issue power hapa, tunafikiri kwamba chama tawala kitatupa kile kinachotarajia kuwashinda katika uchaguzi. Tunasema angalau tuna tume huru ya uchaguzi tuweze kupata majority ndani ya bunge. Ni nani amekwambia wabunge wataochaguliwa mwaka 2025 watakaotokana na ACT na Chadema na CUF watakuwa na mtazamo sahihi juu ya katiba mpya ama juu ya ubovu wa katiba uliopo sasa? Watu wanabadilika, na ndio maana katika miaka 5 iliyopita tumeona kulikuwepo na shifting kubwa ya watu wa Chadema kugeuka kwenda CCM na wengine kuwa ministers, kwa guarantee ya kwamba uchaguzi, kwamba tuwe na tume huru ya uchaguzi ili tupate bunge, alafu bunge lijadili katiba mpya. Kwanza hiyo guarantee ipo, kwa sababu uchaguzi hauamliwi na tume, kwa sababu hata tume iliyoko sasa haikuamua, haijawahi kupewa mamlaka ya kupora na kuiba uchaguzi, haijawahi kupewa mamlaka ya kumnyang'anya mtu ushindi. Hii tume iliyoko sasa imeelezwa kabisa kwamba itasimamia uchaguzi kwa mujibu wa sheria. Badala yake kuna wabunge wengi wasiokuwa hawakupita bila kupingwa wako ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ungetarajia hizi ndio zianze kuwa discussions za msingi, ili political will tusiwe, yani hatuwezi kuwa sisi tumepigwa, tumeuawa, alafu political will tunaitafuta kwa waliotuua. Actually wale vile vile wanatakiwa wapewe pressure, na tungeungana kama marafiki, kama ndugu, kama taifa, tungewapa pressure. Mnakutana nao mezani wakijua makosa yao na wanaanza kuona umuhimu wa katiba mpya, katiba ambayo sio ya kumsaidia mimi kuwa mbunge, katiba ambayo itaisaidia taifa letu kuwa sehemu salama na bora ya kuishi. Sasa issue iko hivi, time factor, kwamba kuna mwisho wa time hapa, kwamba tukianza sasa mpaka mwaka 2025 amini kutakuwa kuna huu mchakato unaweza ukawa hujakamilika. Hata Dr. Slaa amesema hapa, kwa sababu kwamba muda ni mdogo. Mnaweza mkaanza sasa, alafu mkakutana mezani kwa mambo manne tu, mambo manne tu. Tume huru ya uchaguzi ifanywe reforms ndani ya katiba, vile vile sheria ya uchaguzi sheria ya uchaguzi ifanywe reforms ndani ya katiba, mamlaka ya rais, uchaguzi kuhojiwa mahakamani. Mnaweza mkasema sasa, kwa sababu tumefika mwaka 2024 na tunakwenda kwenye local government election na kuna baadhi ya mambo hayaonekana hata kamilika, ni muhimu zaidi sasa tufanyie marekebisho reforms mambo kadhaa kwa ajili ya kupata uchaguzi huru katika uchaguzi wa mwaka 2024 na 2025. Haya mambo yanahitaji bunge la Jamhuri ya Muungano lililopo sasa hivi. Sasa anahitaji political will hapo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye ana wabunge asilimia 97, 98 walioko bungeni, kuwaambia wenzake hatuwezi kuendelea na uchaguzi wa jinsi ambao tumekuwa tukiufanya. Tunaweza tukaingiza nchi kwenye umwagaji damu, Kwa sababu hao watu wakigundua alternative yao ya kutafuta mbadala wa serikali is no longer through election, wanaweza wakatafuta njia nyingine. Ushindani wetu unakuja wapi? Na ubishani wetu unakuja wapi? Na wapi tunatiliana mashaka? Kwamba unasemaje kwamba unaweza ukawa na tume huru ya uchaguzi wakati katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado inampa mamlaka rais ya kumteua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi taifa pamoja na mkurugenzi wa uchaguzi wa uchaguzi wa taifa. Hata sema tutaenda kurekebisha sheria tuondoe hiyo. Ukirekebisha sheria maana yake ni kwamba lazima ukafanyia reforms katiba. Kwa kuna mambo mengi ya kufanyia reforms katiba kuhusu uhalali wa vyombo vya ulinzi na usalama. Jana nimeongea Maria Space kuhusu uchaguzi uliokuwa Siha. Siha kura haikufunguliwa kuhesabiwa. Polisi walikuwa wanakuja wanabandika matokeo nje, alafu wanachukua sanduku la kura, gari inaondoka. Sasa kuna harmonization inatengenezwa kimkakati, na ninafikiri mimi Zitto ni mwanasiasa wa siku nyingi, toka akiwa mtoto, sidhani kama amefanya shughuli nyingine zaidi ya kuwa kwenye siasa, na anafahamu kwamba kuna vitu vingi vinafanyika kimkakati, kwamba twende kwenye tume huru ya uchaguzi, na CCM hawana ugomvi na hili kwamba hawa wezi wa kura ambao approval rate yao inazidi kushuka hawana ugomvi na tume huru ya uchaguzi, kwa sababu hawana ugomvi na tume huru ya uchaguzi, kwa sababu wanajua hamwezi kupata tume huru ya uchaguzi wakati katiba haina uhuru. Sasa kama issue hapa ni time, na kwamba kama issue hapa ni maridhiano, hatuwezi kwenda kwenye maridhiano wakati wenzetu hawataki kuadmiti masuala yao. Sasa ukweli ni kwamba kusema hivyo haina maana ya kwamba watu hawatakaa kwenye maridhiano, lakini hili tuweze kufikia consensus ya msingi kabisa, lazima kuadresi matatizo makubwa yamelikumba hili taifa, na ukiadresi matatizo yamelikumba hili taifa utaenda kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Actually haimsubmiti rais kwenye jambo lolote la kuwa responsible. Ndio maana marais wote, mawaziri na nani, kwa makosa yoyote waliofanya, unaona kwamba hawaji kuwajibika baadaye katika makosa hayo. Rais Samia yuko madarakani kwa uchaguzi wa wizi wa kura mwaka 2020. Wabunge wa Chama cha Mapinduzi 98% wako madarakani kwa wizi wa kura za Chama cha Mapinduzi, wizi wa hadharani kabisa, na wizi huu tuliupinga vyama vyote na tukakubaliana tunaandamana kuukataa vyama vyote. Sasa leo tunaenda kucheza mziki wao kwamba twendeni kwenye tume huru ya uchaguzi. Hiyo tume itapatikana wapi wakati mamlaka ya rais bado hajajadiliwa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Hiyo tume itapatikana wapi wakati mahakama hizi jaji mkuu anaweza akaenda akasema, anamwambia jaji kiongozi kwamba mnapokuwa katika hukumu huko katika korido zenu za mahakama, msiangalie tu sheria inasema nini, angalie na gestures, ya mihimili mingine inasema nini. Hiyo tume huru utaipata wapi? Hiyo tume huru utaipata wapi wakati katiba ina contradict hiyo sheria mnayotaka kupeleka bungeni? Ni sheria itakuwa kubwa kuliko katiba. Sasa kama hizi contradictions zote ziko so real kwa kiwango hiki, tunajiuliza unawezaje ukapigia upatu kitu ambacho unajua akiendi kufunction? Mamlaka ya tume huru ya Tanzania ya uchaguzi itatokana na marekebisho makubwa ya katiba. Katiba itakayosema yoyote atakayechezea uchaguzi, ama ni mwenyekiti, kiongozi yoyote atakayechezea uchaguzi atawajibishwa katika kiwango ambacho hakijawahi kuonekana na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zanzibar, uchaguzi uliofutwa na Jecha ambao Maalim Seif alishinda, katika tume huru ya uchaguzi haijampa mamlaka mwenyekiti wa tume kufuta uchaguzi. Jecha alifuta uchaguzi. Kwa nini Jecha alifuta uchaguzi? Kwa sababu mamlaka zilimlinda, na Jecha aliingia kwenye kura ya maoni ya Chama cha Mapinduzi juu wa mwaka 2020 akitaka urais. Sasa kama Jecha alifuta uchaguzi na hakuna mahali sheria inamruhusu, hakuna mahali katiba inamruhusu, ni tume gani ya uchaguzi itakuwa huru kama katiba yenyewe haijatafutiwa uhuru, kwamba wote wanaosimama katika mamlaka ya nchi wawe chini ya katiba, wawajibike chini ya katiba? Ndio maana tunafikiri reforms ya katiba na mabadiliko ya katiba yanaweza yakatupa tume huru ya uchaguzi, na tukiungana, kwa sababu wimbo umekolea na umekuwa wimbo muhimu, na tusikubali kudanganywa kwamba tume huru inaweza ikapatikana bila katiba huru. Maana yake ni kwamba tunakwenda kwenye election, watafanya kama walivyofanya mwaka 2020. Utaenda kwenye election, utapiga kura mpaka mwisho, polisi watapiga risasi, watamtangaza Arthur kuwa mbunge dhidi ya Mike, watamtangaza Henry kuwa mbunge dhidi ya Nancy.
Alafu ni tume huru ndio imesema wasiibe, wasifanye nini. Kama ambavyo hii ya sasa hii ingekuwa na watu wenye nidhamu na watu waadilifu. Hii ya sasa hii Zitto angekuwa bungeni. Sasa tunawaondoaje mamlaka ya watu wasiokuwa na nidhamu katika serikali? Huwezi, kwa sababu uadilifu ni character na ni hidden character. Maana yake unakuwa na document ambayo inawasubdue kwamba kisikiliza, kosa lolote litakalo onekana linataka kuharibu uchaguzi, wewe mwenyekiti ambaye utakuwa kwenye kata ama wewe ambaye utasimamia kwenye eneo fulani, kosa hilo adhabu yake ikibainika ni kweli, utakwenda jela si pungufu ya chini ya miaka 20 kwenda jela. Na rais yoyote atakayeshinda, mahakama itakuwa na mamlaka na uwezo wa kuoja hayo matokeo mahakamani, na kutakuwepo na Supreme Court yenye majaji wasiopungua kadhaa. Sasa ukishakuwa na muundo huo wa katiba kwanza, ndio unaanza kutengeneza sasa, ndio rahisi kupata tu mamlaka ya tume huru. Sasa hivi unaipata wapi mamlaka ya tume huru? Huwezi pata mamlaka ya tume huru bila kufanyia reforms ama bila kubadilisha katiba. Ni bora tuanze huo mchakato sasa, uishe 2027 Mama Samia akiwa rais, kwa sababu utakuwa na maana moja, utakuwa na maana sio kwa vyama vya siasa, utakuwa maana kwa nchi yote. Lakini tukipigania tume huru kwa ajili ya sababu tu tunataka kuwa wabunge ama marais, maana yake ni kwamba ubunge kwangu una maana kuliko utu. Maana yake ni kwamba urais kwetu una maana kuliko utu. Nchi yetu lazima iwe bora kuliko maslahi yetu 2025. Kwa tukiweza kuahirisha uchaguzi, maana yake ni kwamba kwa ajili ya kutafuta tume huru kwa ajili ya muda, mimi naweza nikaunga mkono jambo hilo kwamba angalau kama tutakuwa tujafika mwisho kuwepo na extension. Lakini inawezekana kufika mwisho, kwa sababu tukifika 2023 katikati tukaona process bado ni ndefu, tunakwenda kwenye masuala matatu tu au masuala manne tu ya msingi. Zitto anafahamu kuna mahukumu ya mahakama ya Afrika ilishawahi kuhukumu, ilishawahi kutoa hukumu kwamba wakati wa Mtikila alipeleka hiyo kesi mahakamani. Nafikiri akija hapa wakili atajua na anafahamu, alikuwa rais wa TLS, kwamba mgombea binafsi ni lazima Tanzania, na kunyima ugombea binafsi hairuhusiwi. Mpaka tumeenda kwenye uchaguzi, baada ya hukumu tumekwenda kwenye uchaguzi mara mbili. Mgombea ubinafsi Tanzania, japokuwa kuna ruling ya mahakama, tena mahakama ya Afrika, mgombea binafsi Tanzania haruhusiwi mpaka leo. Sasa tume huru ya uchaguzi itakuwa huru kama tutakuwa na katiba inayowajibisha viongozi katika masuala yanayohusu taifa. Bila katiba yenye mamlaka hayo, tume huru ya uchaguzi tunakwenda kuelewana hivi, na ndio kitu nakiona. Sasa bana, wewe tukupe majimbo mangapi? Wewe chukua majimbo haya, wewe chukua majimbo haya. Nani ana kelele? Chadema, Heche ana kelele, Msigwa ana kelele, Lema ana kelele, Libe huyu ana kelele, huyu nani ana kelele. Okay, tutaachia yale majimbo pale yapite easily bila noise. Mtaingia nyie bungeni. Tukianza kubagain hivyo kama ilivyokuwa mwaka 2020, kuna chama kiliambiwa tutawafanya nyie kuwa chama cha upinzani. Kuna chama kiliambiwa na wabunge wetu wote wakaenda kwenye hicho chama. Tumefika mwisho, hicho chama hakina hata mbunge mmoja. Itakapofika mwaka 2024, na my brothers it will listen to me. Ikifika mwaka 2024 sasa tunakwenda kwenye sheria, uchaguzi wa serikali ya mitaa na uchaguzi mkuu, ambapo Samia kama Rais Samia kama atakuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, in case akawa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, makamu wake akawa ni Philip na ni Dr. Philip Mpango. Kimkakati kisiasa kabisa, block vote ya kwanza ya Mama Samia itakuwa ni Kigoma, kwa sababu Mpango anatoka Kigoma na Mama Samia licha ni Mtanzania, lakini constituency yake kubwa iko Zanzibar. Kwa hiyo Mama Samia atatafuta legitimacy ya kura Zanzibar, wakati huo Mpango atatafuta legitimacy ya kura ukanda ya magharibi. Ni nature wala sio ubaguzi, ni nature tu kwamba mtu unaweza ukapata sapoti kura maeneo ya kwenu, na sio ubaguzi, sio type hii. Ikifika mwaka 2024 CCM 23, CCM wataingia kwenye mudi ya uchaguzi. Wakiingia kwenye mudi ya uchaguzi, rangi za CCM huwa zinaonekana ni rangi za aina gani. CCM inapokuja kwenye swala la uchaguzi, Huwa hawakumbuki kikao chochote mlichokaa kwa ajili ya kufikia muafaka wa taifa. Kwao uchaguzi ni bora kuliko future generation. Kwa mimi ningeshauri kwamba kelele yetu ijikite katika katiba mpya, na niseme kabisa kwamba maridhiano ama consensus ama kuongea sio jambo linalopigwa vita na watu wote. No, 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 no. Chama chetu kinaamini katika maridhiano, ndo sababu hata miaka 5 nyuma tulikuwa tumeandika barua, tumeomba maaskofu, tumeomba mashehe, tunataka kuonana na Magufuli, tumweleze mambo ya nchi. Lakini mkienda kwenye maridhiano, nyie ambao mmeumizwa sana, watu wenu wamenyongwa, wameuawa, mmeporwa uchaguzi, mmedhalilishwa, alafu mkaenda kwenye maridhiano mkashindwa kuwa bold enough kwa sababu mna target strategical uchaguzi wa mwaka 2025, hamtakuwa mnaitendea taifa maswala, hamtakuwa mnatendea taifa jambo jema katika siku za usoni. Nimalizie tu kwa kusema hayo mheshimiwa. Asante sana Hassan.
Asante sana, nashukuru. Mimi I'll be very short, sitahutubia kama ndugu yangu alivyohutubia. Kwanza Lema, mimi nina matokeo ya jimbo la Kigoma mjini ya 2020 yote. Mimi mwenzako aliyekuja kutangaza matokeo, yaliyokuja na karatasi ya matokeo ni DSO, afisa usalama wa wilaya. Matokeo halali ambayo msimamizi wa uchaguzi anayo, mimi na kura 52,000 plus. Aliyetangazwa kuwa mbunge ambaye yuko bungeni leo ana kura 5,700 plus, lakini DSO alikuja na karatasi anamwambia msimamizi wa uchaguzi, tangaza hapa. We have gone through that process sisi sote. Ni process ambayo isitufanye tuwe slave of that. Lazima tutoke out of that ili tuweze kuona tunakwendaje huko mbele. Umeongea mambo mengi, lakini nakubaliana na wewe jambo moja na sikubaliani na wewe jambo moja. Jambo nalokubaliana na wewe ambao unarudi pale pale tunaposema, unasema mchakato usipokwisha tukutane hapo katikati, tukae tuangalie mambo machache, tuyafanyie marekebisho, tuendelee. Hilo ndilo ambalo tunalizungumza sasa. Hatusemi mchakato wa katiba usimame, mchakato wa katiba uendelee. Wakati mchakato wa katiba unaendelea, tuwe na mchakato mdogo wa kuhakikisha kwamba sheria inayohusiana na masuala ya vyama vya siasa iandikwe upya, iondoe jinai kwenye masuala ya vyama vya siasa. Sheria inayohusiana na uchaguzi iandikwe upya ili chaguzi zitakazofanyika wakati hatujamaliza mchakato ziwe huru, haki na za kuaminiana. Jambo ambalo sikubaliani na wewe ndugu yangu ni hii hoja unaanza kuijenga ya kuahirisha uchaguzi. Naomba niamini kwamba ni ulimi umeteleza. Ni hoja ambayo ni ya hatari sana, na watu wa CCM wakiidaka hoja hiyo ndio itakayokuwa hoja. Watauanza huo mchakato with that mind ya kwamba uchaguzi usogezwe mbele mpaka hiyo 2027 unayoshauri wewe, halafu kuwe na uchaguzi sasa ambao unatupeleka 2032. Tusientertain kabisa hoja ya kuahirisha uchaguzi. Hoja ambayo inapaswa ijadiliwe ni hili, na ninakubaliana na wewe 100% hili unalosema tukae tubadilishe mambo machache. Hilo ndilo ambalo tunalizungumza sasa. Hakuna anayesema tuache, tusiongelee kabisa katiba mpya, hakuna anayesema. Tunasema mchakato wa katiba process iendelee. Wakati process inaendelea, tuwe na hizo mabadiliko machache, na ndio maana kwenye mkutano ambao tunaofanya Dodoma mwisho wa mwezi wa TCD, kuna ajenda itakayozungumzwa kwa nusu siku ya kuhusu minimum reforms, ambao tumewaita watu waliokuwepo kwenye makubaliano ya minimum reforms ya 2014, Kinana, Lipumba na Mheshimiwa Mbowe, Waje wakutuambie tulikwama wapi na nini kifanyike kukwamua mchakato wa katiba. Kwa mchakato wa katiba must be there, lakini in the meantime ni lazima tuwe na fallback position. Na this is not about watu kuwa wabunge au kutokuwa wabunge. Tusidogose namna hiyo. It is about right ya wananchi kuchagua watu wanaowataka na watu wale ndio watangazwe kuweza kuwa wabunge. Mambo mengine ni maoni, nimeyachukua, nimekubali, wala sina haja ya kuyajibu. Mimi binafsi sijaona popote, na nitapenda sana nione hiyo evidence ya ambapo kuna unasema kwamba Chama cha Mapinduzi wanataka tuanze na tume huru. Mimi sijaona popote au sijaona kauli yoyote ya serikali inayosema kwamba tuanze na tume huru. Nitafurahi sana nikipata hiyo evidence, kwa sababu itaweza kutusaidia katika namna gani ambavyo tunayafanya haya ambayo tunakwenda kuyafanya. La mwisho kabisa, ndugu yangu Lema na wengine wote, guarantee. Umeuliza swali sana hilo swali. Kuna guarantee gani? Kuna guarantee gani ukiwa na tume huru kwamba halitatokea lililotokea? Na umetoa mfano wa Zanzibar, naomba tu nikufahamishe kwamba Zanzibar haijawahi kuwa na tume huru. Kuna tofauti kati ya tume huru na tume yenye uwakilishi wa vyama. Ni tofauti kubwa sana. Tume huru inapaswa kuwa non-partisan kabisa, haina kabisa watu wa vyama. Tume iliyopo Zanzibar leo ni tume yenye uwakilishi wa vyama, sio tume huru. Sasa guarantee unaipataje? The same question tutauliza, tuna guarantee gani kwamba tutapata katiba mpya? Tuna guarantee gani tutapata katiba mpya before 2025? Tuna guarantee gani tutapata katiba mpya before 2030? Tuna guarantee gani kupata katiba mpya before 2040? Guarantee pekee kwenye nchi zilizostaarabika ni political will, ni process ya wanasiasa kukaa na kujadiliana. Mwanzoni lazima iwe ngumu, kwa sababu watu wana makovu, wana madonda, wana maumivu. Mwanzoni ni lazima iwe ngumu, lakini hatimaye watu wanakaa na wanakubaliana, na hiyo ndio process ambayo tunapaswa kwenda nayo. Wenzetu South Africa, baada ya Mandela kutoka, it took them 3 years kufanya uchaguzi. Why almost 4? Why 4 years kufanya uchaguzi? Na uchaguzi wenyewe waliufanya sio chini ya katiba mpya. Uchaguzi wameufanya kwa kwanza wapate majority rule, ndio hiyo balance of power niliyoizungumza, then wakaenda kwenye kumaliza mchakato wa katiba 1996. Ndo ile ambayo Ramaphosa alikuwa mwenyekiti wa Constituent Assembly ya South Africa. Lakini South Africa wamepiga kura 1994, wamefanya tu mabadiliko machache ya kuwezesha a democratic elections. Wamekwenda kwenye elections, ANC wameshinda, wakaenda kukamilisha mchakato wa katiba baada ya miaka 2. Guarantee ni sisi wanasiasa, guarantee ni the civil society, guarantee ni wananchi, kwamba sasa sisi wa Tanzania tumeamua kuongea kwamba tutaenda kupata new constitution. In the process ya kupata new constitution lazima kuwe na trust building measures. One of the trust building measure ni kuhakikisha chaguzi zinafanyika kwa namna ambayo kuna kuaminiana, kuna kuwa na tume huru ya uchaguzi. Mkimaliza katiba ikaenda kwenye referendum, inasimamiwa na tume huru. Msipomaliza katiba kabla ya uchaguzi, inasimamiwa na tume. Tunayoongea yote ni yale yale, wala hamna sababu ya sisi kujibizana, wala hamna sababu ya sisi kutukanana, wala hamna sababu ya sisi kupaziana sauti. Process ni ile ile ambayo wewe mwenyewe umeizungumza hapa kwamba tukutane, tukae, tufanye mabadiliko machache. What's the difference between that na process ya 2014 ya minimum reforms? What's the difference between that na kuwa na tume huru as part of the process ya kuandika katiba? Mimi naamini tumeelewana ndugu yangu Lema, isipokuwa jambo moja tu, ili jambo la kuahirisha uchaguzi, ndugu yangu, tafadhali sana, sidhani kama ni sahihi. Nadhani tuende kwenye mchakato, tujadiliane kuhusu katiba mpya, tuangalie hizo measures za kuchukua kwa ajili ya kujenga trust, ikiwemo masuala ya uchaguzi na kadhalika. Hatimaye Watanzania wapate katiba mpya ambayo tumekuwa tukiililia na watu wengi wamekuwa wakiililia since 1992. Wengine wameshatangulia mbele ya haki, hawakuiona hiyo katiba. Inawezekana Inawezekana sisi ambao tunailia sasa hivi wala tusiione hiyo katiba, wakaja kuiona watoto wetu au wajukuu zetu, lakini we have to do something. Na kama ambavyo Professor Asad always anasema, Mungu hulipa jitihada, Mungu halipi matokeo. Nawashukuruni sana.